Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na pia naomba nichukue fursa hii kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona dhamira yake kwenye sekta hii ya viwanda na biashara. Pia nichukue fursa hii kumpongeza sana dada yangu na rafiki yangu sana Mheshimiwa Judith Kapinga pamoja na naibu waziri kwa kazi kubwa aliyoifanya. Mheshimiwa naibu waziri na waziri wake nawapongeza sana. You have done a very grateful job. I have seen you everywhere mkitangaza viwanda, na mimi ni mdau wa viwanda, nimefurahi sana na ninawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya yote ninaomba nimuombe waziri wa viwanda, wananchi wa mkoa wa Kagera wamenituma. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, tunakuomba, mkoa wa Kagera tunavyo viwanda ambavyo vimekufa, na viwanda hivi nitavitaja. Tunacho kiwanda cha TANICA ambacho kinasuasua. Tunacho kiwanda cha BU-COP ambacho tunaona kimekufa na matumaini ya wananchi wa mkoa wa Kagera wanakuangalia wewe. Na pia tuna kiwanda cha Pepsi. Mheshimiwa Waziri, hiki kiwanda kilichangia uchumi mkubwa sana ndani ya mkoa wa Kagera, lakini leo hii kiwanda hiki kimekufa. Na pia tuna kiwanda kiko Maruku, na hiki kiwanda ni kwa ajili ya chai. Mheshimiwa Waziri, hiki kiwanda ni muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Kagera. Nikuombe, kwa sababu tunapotengeneza viwanda tunakwenda kutengeneza ajira za Watanzania, tunakwenda kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera, na tunavyofahamu mkoa wa Kagera ni mkoa ambao uko mpakani, umeambatana na Uganda, Rwanda na Burundi na DRC. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kwa sababu mkoa wetu umeambatana uko mpakani mwa hizi nchi na tumeona biashara kubwa zikifanyika. Ukienda pale mpakani Murongo utaona jinsi gani wananchi wanavyo trade na Uganda. Niombe sana sisi Watanzania tusibaki kuwa watazamaji kwenye hili swala, kwa sababu hii mipaka tunabidi tutambue nini sababu inasababisha upande wetu hatufanyi biashara kama tunavyofanya Uganda, kama tunavyofanya Burundi, kama tunavyofanya DRC. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemuomba sana waziri, siku akipata muda twende Kagera tukazungumze na wawekezaji. Wana hamu ya kukuona, wanakusubiri na wanatamani, kwa sababu hivi ninavyozungumza mkoa wa Kagera tunazalisha kahawa asilimia